Kuna taarifa baadhi ya watendaji wa kata wa mitaa na vijiji sio waaminifu, mnachukua hongo na kuruhusu ndoa za utotoni. Unapewa ng'ombe mmoja au mbuzi au fedha, unaruhusu ndoa. Haiwezekani. Mpaka mkuu wa mkoa anaenda Mwawaza, mtendaji wa kata upo kuzuia ndoa. Mtendaji wa kata wa Mwawaza uko wapi? Mwawaza uko wapi? Simuone au amenikinga. Wewe ndoa inafungwa ya mwanafunzi wa kidato cha tano upo, mtendaji wa kijiji yupo, afisa tarafa yupo, mpaka mkuu wa mkoa anaenda kuvunja ndoa. Nyie ndo mnaishi na jamii, haiwezekani. Kazuieni ukatili. Kaa chini. Mtendaji wa kata ya Mwenge Shinyanga yuko wapi? Kata ya Mwenge. Haya, wewe juzi nimevunja ndoa ya mtoto wa form 2. Eh? Ni kata ya Mwakitolyo sio Mwenge. Eh. Kata ya Mwenge.
Hapana, mwanafunzi anasoma kata ya Mwenge, lakini ndoa ilikuwa kata ya Mwakitolyo.
Haya, kata ya Mwakitolyo wewe tajiri. Nimevunja ndoa juzi ya mwanafunzi wa kidato cha pili anaolewa, ameshapandishwa na shera, tumeivunja juzi, wa form 2. Watendaji wa kata mko wapi? Ndoa zinafungwa za watoto. Watendaji wa vijiji mko wapi? Ndoa za watoto, ndoa zinafungwa. Haiwezekani. Sijui na wewe ulipokea rushwa?
Hapana.
Huwezi kukubali. Kaa chini. Kumbe yule wa Mwenge alikuwa anapelekewa tu. Zuieni ukatili wa watoto wa kike. Zuieni ukatili wa watoto wa kiume. Ni wajibu wetu. Haiwezekani watoto wanakatishwa masomo, waenda kufungwa ndoa, waenda kuoza watoto wadogo, wanakatishwa shule. Mheshimiwa Rais ametoa hapa fedha, nimesema zaidi ya shilingi bilioni 20 na ngapi, 27, elimu bure. Halafu mtoto anaenda kuolewa wa form 2, wa form 5, wa darasa la 4. Kishapo ilikuwa darasa la 4. Hapo mtendaji wa kata upo, wa kijiji upo, afisa tarafa upo. Zuieni ndoa za utotoni.